Naambiangwa tu, a lady will only feel good if she wants you. That's the real thing. Kama anakudai atafeel tu fit. Kama anakudai haimatter size ya, unaona? Haimatter speed yako ama slowness yako ama.
Hi guys, welcome to yet another episode of the Off Topic Podcast. Leo tunafanya nini ya wanaume tupu. We are just tulifukuza wasichana. And now this is Valentine, tukasema sasa sisi tufanye wanaume tupu, tuongee vitu zetu. How I wish wangekuwa tu wako around. Wasikue hapa. Wakuwe tu huko wasikize vitu za wanaume wakipiga story zao. Ni kwa marafiki yangu, he has been my friend for tangu nikiwa fresher for a very long time. Jiintroduce Aleki alafu tuendelee.
Haya, umeshasema naitwa Aleki. Mimi naitwa Alex Maina.
Tuambie unafanyanga nini?
I'm not so many things, eh. I'm very few things, but naweza sema mimi ni MC, naitwa MC Aleckoh, jina ya MC.
Tuambie.
Alafu pia mimi ile kitu watu wajui, pia mimi ni chef by profession.
That I know.
Na pia kile kitu hujui ni mimi ni mwalimu wa kwaya.
Najua wewe sasa, lakini ni yako sijui siku siongeze kitu kingine ama niseme ama hutaki?
Yes, I'm a professional musician. Yes, professional musician.
Ama hutaki?
I do create and conduct music. Yes, and train.
Hakuna kitu kingine unaongeza? Utachoma.
Mimi ni bwana ya mtu basi. Sawa. Yes.
Mimi naitwa Paul Gachangi.
Yes.
This yet another episode of this podcast. Let me wacha tu nianze na kushukuru wase wamekuwa kitu watch, wase wamekuwa kitu mi pata watu wana Paul, kwani hamja post? Ile video ilikuwa fiti, we really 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 appreciate.
Yes.
And thank you so much. Thank you so much. We hata even for this episode now, we used to do with Alex kitambo wakati nilikuwa fresher, lakini akiwa bado kwa shule.
Ilikuwa inaitwa The Urban Talk, yes.
Ilikuwa inaitwa the Urban Talk. Tukifanya sport.
Sporty. Embu Talent Academy currently.
Kitambo sana. Hiyo wakati ilikuwa ni kitambo 2019.
20 after Corona. After and before Corona.
Before 2019 na 2020 na huko mwisho mwisho.
And then 2020 mwisho mwisho. Then 2021 mwanzo.
2021 mwanzo, alafu tukapoteleana tukiwa na kina Koech na kina Caroline Sande.
Yes.
Caroline Sande, I was talking with her the other day, akaniambia hata naweza
Kuja bana tupige show.
tufanye nini. Sasa lakini hata niko na nimepata hata kitu ya kuanza nayo.
Anza nayo.
Tulikuwa hapa nje tunaongea na jamaa kwa hapa anaitwa Anto, tulikuwa tunaongea stories za kuoa.
Yes.
Lakini wewe hujaniacha sana na wewe kando. Oh kana.
Ati story ya kuoa.
Tulikuwa tunaongea so mimi nilikuwa nataka kujua ama I mean, how is it?
Mkaongea nini? Ai.
Kwa sababu mimi najua sasa nikienda home. One of the reason naogopa kwenda nyumbani ni ile kuambiwa Paul kwa wapi?
Unakuja peke yako kwa nini?
Mbona unakuja peke yako ama unakuanga gay ni nini niki mbona utae nado? I mean,
Yes.
sasa wewe now that sitaki hujaifanya ikuwe official kama umeifanyia kitu kama by the way kama isikuwa niongelea alafu kumbe sema alafu tu
Sasa siwache niseme. So unataka nikwambie nini? Story ya kwani first of all unajua the viewer anaona.
are you married?
Hebu kuja kuja hivi kidogo. Kuja kuja hivi karibu na hii kiti.
Arakiti akiria umeoa?
There's a difference between me and you. Unaona? Anaona yenyewe huyu jamaa na huyu.
You're married or you're not?
I am not married, I have married. We are in Africa.
Umeoa. Umeoa. Oh, okay.
You marry, as a man you marry, you don't get married.
So you have a wife?
I do have a wife. I have a beautiful daughter. Yes.
My God, kwa nini?
Yes. Endelea tu kuweka vitu kwa bags.
Abu like Abu me, I want, you see, there was a time I almost thought of getting married. Na nikajiambia hapana.
No, marrying.
Oh, marrying. Alafu nikajiambia na si ndajinyima vitu nyingi sana nikioa saa hii bwana, si kuna vitu ndamiss sana.
Nizo, okay, unajinyima nini? I should know, unajinyima nini?
I don't know. I like there are things that you hakuna kitu you miss, like unasema kama singekuwa hiyo hug iko fiti ni venye niko na wife. You are like where like
So huwezi pewa hug juu uko na wife. Cheki Paul. I'll advise you. Usiwahi jifungie kitu simply because you've married.
Who?
For example, right now, There's nothing I don't do I used to do before simply because I'm married. I have married.
You see, you know, I know you. There are things that you used to do.
Like zote.
Bado unazifanya. I know.
I don't know what you're talking about, but nilikuwa nafanya bado sasa nafanya.
And you have.
Na sio sidhani kuna vitu mbaya nilikuwa nafanya, so ni the same.
Ah, tuseme lakini tumetoka hapa nje alafu tumeona mimi sasa nasema nikioa sasa alafu tumeona haga mzuri imepita, unataka sisi tumeenda bash wewe
Yeah. Si una appreciate tu. Hata mimi nita appreciate. Hey, wow. Boys, boys, boys. Angalia bana. What I cannot do is now when I have my wife around, siwezi fanya.
na
But hata yeye anaelewa.
Na ile mimi nasema like ile me I don't know, me personally don't know.
Okay, what I would uniniuliza swali. There's nothing, hakuna reason good enough as far as you are earning a living and you have a good salary and she is also working and you are good together, stop pretending that you are dating for a very long time. Just date for a reasonable time, then look for a family as early as possible so that you can kujipanga mapema. You know, there's nothing good like uko na vibe ya mtoi wako simply because you are 35, mtoi ako 18 ama ako, no, not 18, 14, 13 ama 10, sema hata 10.
Yeah, hiyo na nikipana hiyo.
At 35 and your child is 10, amwezi kosana sana kimaisha, like unasikia yenyewe vibe yenu inaelekea vizuri na mtoto atakupenda hata kama dad.
Na ulimpata ukiwa 25.
Lakini don't tell me you have a 2-year child wa ukiwa 50.
Oh my God.
My friend, hata utasikia kama mtoto yako na utoto na yenyewe ni mtoto, utasema mtoto yako na mtoto wapi? Unaona?
Kumbe ni wewe mzee. Alafu
Kumbe ni wewe mzee. Yeah, actually wewe ndo mzee sana.
unaenda visiting alafu anasema, na kuka yako anakupenda.
Ukaka anakupenda amekuja. Ah, that's my father. Anaanza ku correct wanafunzi. That's my father. Alafu nashangaa kwa nini ameambia hivyo, ndio nakumbuka, kumbe babangu ni mzee hivyo. So it's good to there's an aunt of mine who once advised me, akaniambia. Leo ndio advice nilifuata. Right now in Kenya, retirement age iko 60, si ndio? If you retire at 60, you should piga hesabu yako very, very right, eh? When normally do you finish campus kikawaida, first degree utamaliza kwa how many years?
Ukienda sana nafaa kuwa unaona ukifika 24, 25 nafaa kuwa malizana.
Sema 24. What is 60 minus 24?
6 minus 24 ni 34.
34, 36.
36.
That's your firstborn. That's your firstborn. So normally African we don't get one kid. So what she told me, firstborn wako ataanza shule ukiwa, no, sorry, ukiamua now when you are getting retired, ndio firstborn wako anamaliza shule at now you've said 36. So the rest of the kids utawafunza ukiwa
Ukiwa umeretire.
mshahara inatoka wapi kwa umeretire.
Wow, okay.
So akaniambia aje, make sure that the last kid you get amemaliza shule before umeretire, so that you can enjoy your retirement. At 60 you don't have a child in school. Ni vibaya sana, by the way. Isipokuwa sasa tena mtoto wako tena kuletea mtoto, unaona? Utalea pia. But normally on a normal ground, if your last born amemaliza shule kuwa before umeretire, you'll have a very nice time. Hata watasoma vizuri bila stress, because kama ni kazi uko na loan, kama wamezidi sana unaweza chukua loan. No, when you are working. But ukisha retire imeenda. So you'll be having a very hard time kumalizia your last born masomo. Unaona?
Wow.
Sikutaka kukuwa serious hivyo, by the way. Na umeniuliza swali serious. I had to answer it seriously.
Sawa sawa. Guy, wallahi ni kweli.
Yeah. So cheza kama wewe, kama uko na kamtu mahali, enda kwao.
Hey, oh my God.
Ambia wazazi wake ukweli na wake, and then it also reduces, ina reduce heartbreaks.
Wacha ninazeeka.
Sijui unajuanga hivyo kuoa ina reduce heartbreaks.
What is subject?
When you marry, the only person who can heartbreak you is your wife. But when you've not married, utapata kamutu kakuonesha ka signs kidogo, ka red flag, ushaachana, heartbreak. Then because of the heartbreak, patana kengine ufikiria ni karembo sana. You know, the good thing with the not, and it's in an evil way, the good thing in an evil way ya kutooa, your ex-girlfriend is not beautiful than your girlfriend. Una moving, you move on with a better. You know, ulikuwa umeona huyu hana, yeah, ile ka kifua kanifurahishi. So you improve on it. So if you started with kifua inifurahishi, next akona kifua mzuri. Hii side ya sitting position haikufurahishi.
The number plate.
Next inakufurahisha.
So when you're in number 4, so you have a perfect person mwenye ulikuwa umeishi kutaka, but still we are human beings. Kila mtu ako na dosari. So automatically kama kuna kitu utakosa, mtaachana, then you'll have so many heartbreaks until unashtukia uko 30, hiyo nimesema 36. And that's why you start saying, "Hey, mzee ameoa mapema."
Yeah, hata mimi
But there's nothing like that.
nipeeni mwaka moja.
As far as you 18, you can marry or get married. That's my stand.
Hata mimi nipeeni mwaka moja. Leo ni tarehe ngapi alaki?
No need it, 8 of February 2024.
8. Next year time kama sahi.
Ah, yeah.
Mungu asaidie.
Sasa usianze kujipatia goals, bwana.
Mungu asaidie. Mungu asaidie.
Kujipatia goals, I'm telling you, utajikosea.
Sawa.
Kwani una mtu, Paul?
Mtu wewe, like niko na mtu by the way.
Sawa. Haya, najua uko na Mungu, uko na wazazi, uko na mabeshte, uko na mrembo.
Mtu hawezi kosa. I have a girlfriend. Hawezi kosa. Niko na yake akata siwezi kosa mtu.
Unampenda. Kama uko naye, no, think about it now. That way. When I explain, think about it that way. Usingoje, utakosana tu.
Unajua shida?
Because, yes.
Unajua shida? The other day, I wish you ungekuwa ukiona zile video sisi hufanya na the people that we do, au mabeshi zangu.
Naonanga, yes. I watch them.
Unajua, even having conversation, the last episode tulifanya niliuliza Steph aje, nikamuuliza, "What do you think men want?" Akaniambia a lot of things, nikamwambia nitajie nne. Alifikisha tatu, akaisha. Kitu ya kwanza aliniambia good sex. Kitu ya pili
Hapo waliongea ukweli.
aliniambia tu vitu zingine zenye vitu I can't remember.
No, you know hiyo alisema ya kwanza is the only one.
This is the only one.
It's the only one.
I mean, good sex is so available. I mean, I have
No, it's not available. Wacha kujifanya hii maneno, bwana. It's not available. It is not everywhere, by the way.
good. Hapana, me I feel like a good sex unaweza ukapata, like, I mean,
No. Do you know that that thing, ile kitu watu wajuange ni it is not about what you feel. It's about what both of you feel. Nyinyi wote wawili. Hivyo tu.
eh.
And then that's why naambianga, I'm sorry to advise the ladies because I know I'm not in position to, but naweza advise niwaambie, sometimes
No, that's what hiyo ndio kitu tumekuja kufanya hapa tukianza nini?
you love a guy, you want that guy to be yours, lakini hakutoshelezi, but unataka huyu boys ako too fit in every other aspect. Pretend.
A pretend ako sawa. A pretend anaridhika.
Kama unataka kabisa kuend up na huyu msee, pretend. Because wanaume si wajinga, unaona? Wanaonanga msee, nimeenjoy, ninyorosha, lakini ako tu hapo tu, ni kama unakulianga chakula kwa sahani, unamalizia sahani na sahani bado inakufanyia hivi bwana.
Ah.
Ni nini? Kwani umeshamaliza chakula hivyo sasa.
Sare tu
Pretend, show some feelings in what you're doing. Mwanaume ataona nyewe msee alienjoy kitu tulido. But let me tell you, if that is not the case, that's why a man will go from one guy to another, one girl to another one to another one, because what I know waki act the same way. But for the ladies, I don't know whether it is true, but mimi naambiangwa tu, a lady will only feel good if she wants you. That's the real thing. Kama anakudai, atafeel too fit. Kama anakudai, haimatter size ya, unaona? Haimatter speed yako ama slowness yako ama width ama length. What matters is kama anakudai atafeel fit.
Kwa hivyo wengine,
Kama ameweza kukuweka kwa bed, yeye tu anajua wenyewe amekuweza.
kwa hivyo wengine wanaangalia nini? Najua kuna siku nyingine tuko hapa hivi alafu wanaanza kuongea mambo ya ati unajua, you know they were telling me ati mwanaume anafaa kuwa na alikuwa anasema 6 inches ama 8 inches akiwa jambao. Hey! 6 inches hiyo sasa hiyo iko
Hiyo ni exaggeration juu they also know it's not possible. Na kama iko possible ni watu percentage dogo kwa hii dunia, so wengine wote sijui kama ungekuja hapa na inaitwa ni tape measure tupime 6 inches.
hiyo ni Snoop Dogg na tulipima 6 inches ni kitu kubwa bwana. 6, hey, 6 kama na hizo hujambao.
Na hajafanya nini? Ujambao. So that is very, it's very only Na kwa nini ulikalika uli surprise na hii story?
Hey, six, si ati unajua ninaona tu hiyo kitu ni watu nikaa tu kama
Ama sema tu uliangalia alafu kajiangalia. Ama
hiyo ni watu kama watatu kwa ni Snoop Dogg na mimi na
na jamaa fulani alikuwa unakumbuka mzee fulani sio alikuwa amepigwa picha wapi Mombasa? Aitwa nani huyu msanii wa hapa Kenya?
anaitwaje huyu jamaa huyu Anji anaitwaje?
Dem alimalizana na yeye akampiga picha. So akafikiria Butros akajifanya ati amemu expose, kumbe alibaketi Butros kiplani.
Butros. Butros alikuwa amelala.
Na alikuwa amelala. No, those girls saw Butros by the way.
Wanafikiria sasa sisi nyinyi wengine wote mnaweza fanana na mimi na Butros.
Ah, sio sisi, please. Sema watu wanaume. Tumia general name.
No, lakini the reason I was saying hii ni tufanya wanaume tupu.
Yes.
I want us to talk to ladies wajue zile vitu sisi wanaume si utaka.
Yes.
I mean, najua tunaweza kosa kusema like exactly ama like kama marking scheme, but at least tuko a representation of some.
Yes.
Nilikuwa nataka tukue na, we were supposed to be three of us. Ule boys wetu Anto alikuwa kuja, but unfortunately hajaweza kufika.
Yes. Unfortunately, hakufika. Yes, I know, I know.
Kwa sababu me I feel like madem, lakini unaweza kuwa unajua madem wanataka nini. Sasa hivi unaweza pata una dem hapo, una dem ako fiti, unajua huyu nikimwendea tu hivi mambo yangu naye itaingilia. Lakini madem wanafikiria tu wanaume, ndio wanafikiria tu wanaume wana. Okay, to some extent ni ukweli, but me I feel like sasa mali tumefikia kuna vitu hatuangalii sana. Kama ati sijui umefanya makeup sijui kiasi gani, sijui
There before, all those things those ladies were saying are true. There before. Sahi, wote wanataka pesa. All of them, including that mwenye anakupenda to hell and to heaven. They are all after a well financially stable man. My friend, does not matter what you look like. What is your... Kuna kijana ametokea juzi anaitwa Kenyonyo. Mbona Kenyonyo? Unaona Kenyonyo wewe?
Kesho nyuma tunajua sawa.
Alishana hivi. Umeona demu wake wewe, umeona demu wake. Unaweza linganisha demu yake na demu yako.
Sijaona, wewe bwana.
Kenyonyo simply because ametrend kidogo na amepata
Anapata tu pesa. Oh, no.
like hata achana, sitaki kusema Steve Simple baby juu anakuanga fiti, si ndio? But Kenyonyo surprised me.
Si sawa.
Nacheki.
Na kuna aka kajamaa fulani kafupi, sijui Grand P ama nini. Aka ka Nigeria, aka kajamaa kafupi.
Aha. Kasema ka Nigeria billionaire.
Kana kwa kana nini, kichwa kama birika.
Kana kanga tu kanavanga zile manguo za weight mrefu. Look at those guys and then look at the women who are after them. Wanawake hata wewe mwenyewe ama hata huyo Butros hawezi tosheleza. With all the inches that you need. Pesa. Unaona? So these days I cannot talk about so many things, but my friend Paul, ukipata pesa, you will not ask me that question.
No.
I can assure you, ama mimi nikipata pesa.
Wewe lakini wewe uko sawa. Wewe mimi na fanani wewe usha nini?
My friend, kuna pesa na kuna pesa.
Wewe usha nini? No, nini yangu ni
But pesa is what, and that is the wrong, very wrong idea they have. That's why unasikia story ya Airbnb, story ya sijui ya nini, zimekuja because of that mentality they are having right now. Pesa. Like as far as ulisikia dem anaambiwa ati atapewa 156,000 per night.
ilikuwa 165, my God.
165,000 per night, my friend. Hey!
Hey, yona wanalipwa.
Hata ingekuwa dem unaona ama tuachane na story.
Inaweza
Lakini
sometimes mimi ushindwa kujaji.
165,000 saa hiyo that lady
Hata mimi hata si ati nikiwa dem sasa mtu kwenye
akiangalia M-Pesa statement yake namwambia 20 something shillings ama ikienda sana 100. Alafu anajua anaweza kopa Paul mwenye anakuanga boy wake so tano afike Nairobi apate hiyo 165. So atakuja kwako akuandalie kazi vizuri, na by the way Paul nilikuwa nataka 500 umpatie, akimbia Nairobi. Now when they go there, the worst thing wanaweza fanyiwa ni kukuliwa. Let's be honest. The worst thing in their minds. And they are usually ready for it. Because wewe ukikuja hautajua. No, what they are after in that position ni pesa tu.
Aya, now nataka
Pesa. Kidogo kidogo ameona unapata la sijui mguu yake iko Roysambu. So I'm not sorry because ni pesa, they all talked.
kichwa iko Rongai, yeah.
Kuna dem alikuja akatokea akasema what they were after.
Niliona.
So sisemi hivyo from kuchukia hiyo act. Nasema hivyo kwa sababu ilikuja ikajulikana what those ladies were after ndio wafanyiwe hivyo. So for other ladies wasifikiria ati oh dem alifanywa vibaya, sikatai alifanywa vibaya, but even the women rep for Nairobi alisema vizuri sana, Esther Passaris.
And also huyu wa Murang'a, Sabina Chege, aliwaambia vizuri sana, "I'll not be with you in those rallies you're making in town," simply because alijua ukweli. Don't go after money. Pesa, my friend, pesa ndio inawafanya wafanywe hivi.
Haya. Na
So just have money. That's all ladies want. Any lady you wish. Hata unaona huyu mtu ni wa sijui ni wa kanisa gani, anafanya nini, wewe tu pata pesa, utamsalimia sasa, poa sana, wewe unaitwa Paul, hata akuwa hako na kujua, atakutafuta jina yako.
unajua kuna mtu aliniambia mwanamke atakupenda bila pesa pekee ni mamako. Na si all the time.
Of course, na ni kweli. Hata mama yako
Na si all the time. Si hata sister hata hayuko hapo.
mama yako naye shida yake inakuwanga moja. Mko wangapi?
Mko watatu hivi.
Wa kwanza ako na pesa, wa pili ako na pesa, wewe hauna.
Alafu wewe mwenye una, wewe ndio first born.
Atakuwa anakushtaki kwa hao wengine.
Na
Hata ikiwa wewe ndio first born, by the way, very true. Ikiwa ndio first born sasa, anaambia last born, unajua Paul, by the way, siku hizi ni wasichana tu na pombe.
wewe ndio first born. Ati mko kwa meeting.
Sasa hiyo last born ametuma 10,000.
Mko kwa meeting unasema nilikuwa nafikiria, unafikiria nini? Nyamaza bwana, wewe unafikiria nini?
Unafikiria nini wewe? Wewe unafikiriaga nini? Umeoa kwanza.
Last one anakuja na gari na hebu ndio angalie Kenneth amekuja na nini kwa gari.
Uko na akili gani hata ya kuoa una?
Kama unafikiria gari hiyo, moshi hiyo gari. Si.
Bwana bwana. Kwanza it's very bad, but I don't like that situation kwa sababu unapatanga the old people who should be respected in the community ndio wana serving the young people wenye wamekuja from town na gari za kuhire, my friend.
Sababu ako na nini?
Hired cars. Ameenda kwa group fulani kichama ni ameshinda kitu.
Alafu mko kwa
Ameshinda hiyo, ameshinda inaitwa kushinda, inaitwa nini? Kukula. Ni mimi nakula hii mwezi. Hiyo mwezi amekula, anapanga trip ya nyumbani. Anapelekea mahali. Ah, uko hapo tu umeishi kulima kwa hiyo shamba.
Wewe umeishi hapo tu mnakaanga na maadhe kupeleka maziwa asubuhi.
Paulo Roka. Brother yako amekuja.
Enda uangalie amekuja na nini kwa gari.
Ndio angalia.
Sasa kuna kafunguo hivi, kuna kafunguo.
Nafunga hiyo gate. Kwanza there's a guy I really like. He's a TikTok and a trend sana TikTok. Alisema December, it was December, hii festive season imekuwa. Alikuwa na I'm sure he was just making content, but it is very true. Unajua you find a lot of truth in content. Alisema, sasa mam, umeishi kusema kuhusu mimi, umeishi kuambia kutoka kina brother zangu na sister zangu wamekuja, umeishi kuniongea tu. Wamerudi Nairobi. Tutaona nani atakamua hiyo ng'ombe. Waambie wakamue hiyo ng'ombe.
Tukutoa atapeleka maziwa kwa deni.
Hiyo maziwa itajaa kwa hiyo nini hadi imwage yenyewe. Tutaona nani atalima hiyo shamba. Because you have said it is becoming so insane hadi wazazi wameanza kuja kwa hiyo culture ya it is all about the money.
Okay. I mean, well, me, by the me I've seen.
Respect is no longer there.
Mnaenda kwa gathering, alafu family gathering, wakati wa kupiga picha unanipatia piga simu nipige. Kwani mimi sio hii familia bwana?
Najua ni ati brothers and sisters na wazazi.
Alafu kiatu bwana shika tupige picha.
Alafu Paul, na kwanza huko yuko hiyo brother. Kwanza ni first born. Brother ndio picha. Wanapigwa picha huko umepiga wewe mwenyewe. But it's very bad.
Now Alex, I want us to meja hii episode na zile vitu sisi tunataka kama wanaume yenye mademu hawajui. Ama those things that women don't know about us. Unajua mimi na feel kama sisi wanaume tunajua wasichana kuliko venye wasichana wanatujua. Ndio maana unaona kama hizi stories za Airbnb, like so wanajua huu mdemu nikimpeleka out nikifanya nini, lakini wao hawatujui.
And that is very true. Anataka pesa tu. And let me tell you, hapo umesema point ya kweli kwa sababu ladies think that they can think for a man, but you can never think for a man. The only thing unaweza think for a man ni kununua sijui shopping ya nyumba, sijui mtoto hana pampers na umemsaidia kukumbuka anafaa kununua. But when it comes to serious issues, you can never think for a man. Anakuwa ameona hizo vitu zote hivi. Unaona? So let me answer your question. Not answer, give my input in it.
Yeah. Yeah.
There are things that ladies don't think we need, but we really need them.
Kama.
One, nafaa kuwa mi ndio simba wa hiyo nyumba. Simba. Treat me like a lion, eh? The king of that house. I'm not a king, mi hata labda ni mtu wa mjengo, but nikifika kwa hiyo nyumba, treat me like a king. Mi ndio nilikuwa foreman kwa place nimetoka, mi hata ndio mwenye hiyo nyumba, treat me like that. Usitreat ati nilikuwa mtu wa mkono, hata kama ni kweli nilikuwa mtu wa mkono. Usiwahi niweke ni kama I am down. Show that man that wewe ni wewe mwenye hii nyumba, you are the king, unataka kupikiwa nini? Maji kui na warm mama. Show that person he is the king. The moment umeonyesha mwanaume hivyo, Hata kama ataenda huko nje akosane na pombe aanze aone kama mtu, I'm telling you, he will make sure he sleeps in that house. Yenye yeye ni yeye king. Unaona? Because mwanaume pia ni mwerevu, najua hata nikipatana na mtu na hapo kanipeleke kwake, I'm not the first king in that house, but there's one house yenye mimi ndio mkubwa.
Mimi ndo kusema.
So you have to live in your palace. Well, hata kama ni single room ya mabati, hiyo ndio your palace. Make that man think that you are, he is not think, show that man he is, and because he is anyway. Secondly, kuwa submissive. Unajua wanawake wanakuanga na, not wanawake, sorry, ladies wanakuanga na so many moods.
Sasa hapo kwa submission hapo. Ana submit tu kwa kitanda hawa tu.
Zikianza kwa pamoja zote ni mingi sana. But if you want that man to live in that house without thinking so many things, ile siku amekuja na moods za kukula kikombe ikiwa imekaa hivi, I know you understand. Mwekee kikombe ikiwa imekaa hivi. Hata kama ulikuwa unataka ikae hivi vingine.
I really understand that.
Unaona? Usijifanye leo utaki hiyo. Ataisha psych na atanyamaza ama atapiga kelele kidogo alafu alale because akona uchovu, ameshinda kazi. Tomorrow ataenda ajisaidia mahali ama hata achape ka kitu, kasirike akuja nyumbani kwa kazi, hata hatataka sasa hiyo siku.
Tena kutafuta.
No, the third day atapatana na mtu mwenye anaweza weka hiyo na hiyo ingine na atanyorosha. And then within no time unasema my man is cheating. Na Kenya huyo dem mwingine amefanya something you can very comfortably do. It is simply because hauko na hiyo mood.
Ati oh, ati sijifeel.
So you lose your man because of mood. Kitu kidogo kama mood.
Kwanza historia ya sijifeel.
Force yourself.
Ati sijifeel. Mtu
Imagine, force yourself. That is if you want to keep that man. Kama hutaki ni sawa. Wewe jifanye tuko na mood na ataenda tu na utashindaga kwa hiyo nyumba peke yako. Hata una sio kushinda tu, hadi unalala hadi hiyo nyumba peke yako. And the third thing is very little. Tosheka tu, tosheka. And that's what ndio nilikwambia show ikianza,
Sasa kuna siku Salome alisema ati si wasichana tutoshekangi.
nikwambia show ikianza, nikwambia aje? Jifanye. Si lazima utosheke.
Oh.
Nimekuletea nyama ya 100.
Fanya okay.
Ulikuwa unataka kilo 1 juu neighbor anapika kuku. Asikie kama yeye anapika kuku, mimi niko na nyama kilo 1. Nani ako na kuku, unaona? But let me tell you, kama utosheki, I'm telling you, hiyo nyama itosheka mtu mwingine mahali pengine. These days, unfortunately, I don't like using this statement, but ni ukweli. Ukiangalia hata population ya Kenya, wanaume tuko wangapi?
Kwa sasa
Compared to ladies. No, take an example. College nilisomea mimi, we were 60 is to 40. So a man is to 1.5 ladies. 1.5. Hakuna mtu nusu. So kuna demu moja atasimama na yeye, alafu kuna mwenye si wake lakini kidogo wanasikizana. And then this ladies, siku hizi ladies wamekuwa so knowledgeable hadi wanajua mtu anakuwa na bwana na anaweza nipenda. So don't think that juu bwanako ako na wewe hawezi pata mtu mwingine. It's not a very hard thing. In fact, it is very African. 100% African.
unajua kuna beshte yangu juzi.
Hapa ni Africa tuko, by the way.
Beshte yangu juzi alikuwa ananiambia kuna kafresha kalikuwa kanamkatia. Kameingia hiyo siku ya hii intake hii. Kameingia, alafu sasa wakapatana. I won't mention the friend, unaweza ukamjua. It's not like I don't want you to know the people.
Utaniambia tu unajua.
Sasa udem akatext two boys akamwambia, "Hey, cheki, mimi nimeishi nimefungiwa nyumbani, sasa nimekuja nini, nataka unikule."
So nipeleke out.
Akamtumia hadi ma nude photos nini. Huyu jamaa akamwambia, "Hey bana, wewe hata unijui mimi, hata niko na dem." Akamwambia, "Ah, wewe kaa na mazi yako, mimi hata sitaki mazi yako.
Sina maneno.
Mimi hata na sawa, uko na mazi yako sawa. Mimi nataka tu leo." Hiyo unaona hiyo siku ameingia hiyo siku ya intake hiyo sasa hiyo siku. Hiyo the same same day anamwambia waende akuja ajininie atajileta amue apate direction, atajileta kwa ataenda kwa nyumba yake, amekuwa akifungiwa.
Atajifikisha tu. Kwa hivyo
Sasa ako sawa, uko na mazi sawa, wewe kaa na mazi yako, mimi hata sitaki mazi yako.
sasa unasema beshta yako.
Ama wewe pia usha.
No, I am so many things. I told you I am so many things nikianza, eh. No, sometimes I go to train some of those things. Alafu mimi ukiniangalia sikai mwalimu. I am still young. So some of those new students unasema they mistake me to be their age, eh?
Which you are not.
Which I'm not.
Nikija tu nini kidogo sawa.
So ni vile niko mfupi kwa mwili peke yake, hii yenye unaona. Si kila mahali. So what I can tell you for sure is it is happening. It is happening.
So
Toka tu town, tell me how many male prostitutes ama sex workers you will see vis-a-vis female. Unaona? Wako all over.
Dem tu kitaka, and then the bad thing is iko hivi.
Hey, kuna male prostitute.
Ladies now know that if you want unaweza pata anywhere. We are all over. So ndio mnasikia kama dem kama hiyo anajua huyu mtu ako na bibi. Hata yeye mwenyewe anajua huyu boy nikimwambia hivi haezi kataa. Ama oh, unaweza kataa.
Alimtumia hadi ma nude photos.
Tuanze hata na huyo boys.
Ah, unajua, okay, personally
Unaona fresher, my friend. Fresher ni kumaanisha amekuwa akifungiwa. So kama unafungiwa hii kitu hujapata sana.
ja, kidogo ime
Huyu mwenye uko naye kwa nyumba, my friend,
unajua,
umeweka, umefunika, ukafunua, ukakoroga na hii mwiko hivi na mkono ya left, mkono ya right, unachukua kijiko ile service spoon unakoroga nayo. And then the huyu mwenyewe anasema nimekuwa nimefungiwa, and then she is new.
I don't think I would.
So just know that ladies, if you want to be very clear, ukitaka vizuri oa.
Ah.
Ndio kuwa na majukumu. Unaona? Na pia uwe mtu unajua huyu ni ngumu nimkasirikie ama nimchukie.
Mtu mnaelewana tu kibeshte nini.
Nimchukie. But ukiwa mtu mwenye bado mnasukumananga hata before umeoana, my friend, utaona shida. And that's why I'm telling you, look for that very serious girl you've told me you have. Go to her home, usifanye harusi, si lazima. These days unafanya hata harusi next week. Tunapewa story.
Mnaachana. Kwanza kuna wengine wanaachania kwa honeymoon.
So just make sure you know what I mean by serious. And then it is going to make you know enyewe there's nothing new even out there. Unaona? But kuwa tu uko na opportunity, ati leo naweza leta huyu na kesho nilete huyu. You'll bring every day a different one. Nakwambia nilikuwa college yenye a guy told me leo asubuhi nimeamka nikaitwa na dem fulani breakfast. Nikakula hiyo breakfast alikuwa amepika, alafu nikamuuliza aliipika aje. Unaona? Nikamuuliza kama anaweza nifunza, akaniambia yeye hawezi, lakini anaweza kula yenye imepika breakfast. Akanyorosha huyo. Like akapika indirectly. Haya, lunch akaitwa na mwingine. And then time anakula hii ana text ni vile reply. Kumbe amereply tena lunch akapata like that. They are all over. But for ladies, niambie ni how many ladies can even accept themselves na they are conscious kama mtu si kazi yako. Unajua kuna nyoko kazi, unaacha umemwachia 2,000. They can even take 10 and they don't care. But for those wenye wako serious, there are very few wenye wanaweza kubali kukua na even 2 per day. So that's what I'm telling you. Usifikiria hawajui hivyo.
Tafanya ni hata leo bwana.
It's very serious, by the way. Dunia inaenda mahali pabaya. That's why you'll find there, I told you I listened to that case here, yeah, that show ya lesbian and gays.
Oh, the other one we had the other day.
You'll find very few gays versus very many lesbians. Hadi saa hii mi pale nataka base yangu, I have never seen a gay, but I know 3 tables huwa zinajazwa na lesbians and nobody cares. Unaona? Nobody, lakini kuna base yangu aliambia oya oya, aliambia kamoja oya oya, kumbe kameloka kukubali.
I don't know, unless we are. Eh.
Aya ya ya. Alienda sasa vile alienda wakafuatana wote, akasema ah, kumbe hata ni jackpot. Alikuwa majamaa wawili. Madem table mzima tu hivi. Majamaa wameenda sijui kwa bedroom sijui kuoga nini nini. Hey, wanapata watu wako kazi. Kazi walikuwa wafanye ishaanza. Na wao wako.
Oh. Hey, mnangojea.
So they are all over. It is inaitwa demand versus supply. Inaitwa law of supply and demand. Unaona? Supply iko kidogo ya wanaume lakini demand iko juu. Supply ya madem iko juu lakini demand iko chini. So law of supply and demand. Ni mbaya.
So siku wao tu utajipata. But then, I mean, that makes a lot of sense.
You know you'll be on demand anytime as far as kwanza mtu kama wewe naona unajua hata kuvaa nguo, my friend.
Yeah, well, like
Wewe huna bahati. By the way, si ati uko na bahati, you know, people think niko na bahati juu natafutwa. But I'm telling you huna bahati because all your money will go to ladies.
Walai.
All your time will go to ladies. Time yako ya kujifikiria wewe mwenyewe, my friend, hauna. So ni bahati hauna, si ati uko nayo. Si ati uko nayo, ni bahati hauna kama you in that situation.
Eh. Hey, hii ni kama nilikuwa tu nimekuja hii podcast na watu kalikuwa nimekuja class. I mean, but it's making a lot of sense.
Yes. Ndio maana sasa nilifanya show na yeye.
Kwa sababu
Sikuwa hivyo naongea, nilikuwa naongea tu.
yeah, mkumbuka. Abu hiyo video ni venye niliwekanga private. Hiyo video
Mwambie watafute Urban Talk. But it was also true.
No, it is the same channel. It is the same channel. Now nilichange jina alafu the video nikaziweka private.
Yes.
Abu ndatoa hiyo video.
But just know one thing, eh? Ladies don't want so many things, eh?
They just want you to be very and there are very few wenye wanataka anything else apart from money. Na siwezi kwambia it's one out of 200. But na nida nimeguess tu, but there's very few, even fewer than that if I'm not wrong. That's what utasikia umetoa mtu mwenye ako na bwana, umemchukua na hata anatafuta vile anaweza ua huyo bwana. Simply because uko na pesa, huyo bwana hana. It is happening these days, it is happening. And I'm very afraid because Africa tumeingia hii mambo very fast. US walikuwa, not US but outside Africa, they approached it very carefully. Si tumeapproach na shida, ndio maana sasa unasikia there are a lot of suicides. Juzi umesikia sijui kuna mwalimu
Yeah, that's what you're telling me. I don't know, I've been up.
ameamua tu ajimade na akapanga hiyo program. Yaani kamba iko pale, umenunua stool, unanunua kama ukaweka juu, au unachukua kalamu na karatasi. Haya, program ya mazishi. Alafu akaweka Valentine's. Ati ndio aumize ex wake. I'm telling you that ex. Hiyo usiku ndio kuja mazishi. Atalala mtu atanyoroshwa vibaya sana. Atoe stress. Alijua juu yangu. Oh my God. Amejua. Oh. Anapokea kupokea. I'm telling you, jamaa saa hiyo wako moja ndio anakujua asubuhi.
Ukiwa mama pamba.
Na kidogo kidogo akianza kuona ni kama hiyo story ya kurusha mchanga ina mbo. Anafanya uboys hivi. Tunaona na hapa ya BNB no? Untoe stress. And it goes evil. Like they don't care.
We, kuna watu wanajua bado jua.
And that's why I told you mwanaume do care hata kuliko dem. Ladies are not there. Most of them even pretend. They are not there. As far as amewahi heartbreakiwa mara moja tu, imetosha. And there are very few wenye hawaja heartbreakiwa bado. Sijui utaenda grade 6 hapo grade 7. Sahii nasikia mtoto anaongea stories zingine. There's a very popular lady anakuwa mwalimu wa primary. Anakuwa TikTok. I don't know her name. I wish I knew her, ningesema watu wamfuate. That lady anafanya watu wajue vile watoto wao wamechanuka. Anafika class, majina anapata huko hata yeye mwenyewe bado amejua juzi za vitu chafu chafu. Children are enlightened hata kuliko sisi watu wakubwa. Na ndio maana nimekwambia for you to get huyo dem mwenye bado hajajua anything, mwenye bado ako very blank hapa these days is very hard.
Eh?
So ukipata dem yote jua huyu hataki vitu mingi, hataka pesa na kuwa comfortable na wewe. And be ready anytime nikikuja hapo na 1000 ulikuwa unampatia 100, chances zako za kumchukua ziko juu. It's all about money for the ladies, but for men niyo nimekwambia vitu tatu: attention, respect, like umuoneshe yeye, and then thirdly submission. Just be very submissive, usijifanye unang'ang'ana sana. Kuna mtu mwenye ataenda mahali hata ng'ang'ana. I can tell you that for sure.
I wish akina nani walikuwa hapa. Mimi akina wange I wish they
Tungebishana juu unajua ukiguza ile point ya ukweli
tutapanga, by the tutapanga wakiwa wote hapa.
wanawakanga hivi.
Sijui tutakaa aje.
Tungebishana, but I don't like arguing juu nitashinda tu, unaona? So, I don't like winning all my games.
Lakini now that you're, sasa tumeongea vitu serious sana. Now that wewe ni MC. Now hii podcast hata leo inakaa tu interview. But I mean we are catching up. It's been a minute and I'm hoping we will do this often.
Yes.
Hebu niambie memorable experience yako kama MC, ile kitu ishai kufanyikia wewe kwa ukifanya
Memorable bwana.
ama kitu ulinini ukasema hiyo leo man.
Kama MC.
Kwa sababu mimi sikia kama MC anakuwa na mavitu tu na tu vitu zao.
I don't know what to say, but there was a day I was an MC in a certain college hapa Embu Town. And then I was not to be the MC. Eh? Sikuwa nikuwe MC wa hiyo event. Nilikuwa nimeitwa hiyo event, then tukakosana kidogo na the ones who were asking me to be the MC. So nikakosa, nikasema mimi sitaweza, tafuteni mwingine. Na wakatafuta. And then I decided because this is a show I usually beat, na nilikuwa nimeshajipanga ni vile tu tulikosana hiyo deal, let me go and see how it will be. Nikakosea tu, nikaonekana. Unaona? So vile nilionekana hivi, okay, college you don't expect people who come to the event wakuwe watu very sober. So they'll just shout when they think about something. Mmoja akasema, "Aleckoh, Aleckoh, unataka Aleckoh." Kidogo kidogo it became a chorus. Alafu they were my fans. Sisemi wote walikuwa fans au college mzima, but there were a few of my fans walikuwa hapo. So they wakapiga kelele sana nipatiwe mic. Hadi MC moja alikuwa event yenyewe Akabidi amenipatia mic. Na juu mimi ni MC mwenzake, hangenichomea na mimi pia singemchomea. So that feeling ikanionyesha yenyewe kumbe you can be an MC, because I'm not an MC by sio hiyo, sio my career sana. Career yangu iko kwingine. Mimi kufanya MC kwa sababu ya talent. Hey, that was a high moment, my friend. Then when nishika mic hivi, people were all over shangilia.
Hiyo sasa ni ile hiyo ni ile.
I felt it, my friend. I felt lenyewe people appreciate what you do. That's good. It's good.
No, me, sawa.
Yes.
Thank you for that. Me, I want ile kitu bia dishe kufanyikia. Waka venye unapata sijui wasanii ameenda kuperform, dem ametoa panty amemrushia.
Oh, kuna kitu ilinifanyikia. Mimi nimekwambia mimi nakuanga a serious MC. Najua kupiga show. Nitafanya kila kitu nataka kunifanya mfanye, lakini mimi sitaifa. Fanyeni kila kitu. I will not judge because I know you are all enjoying. So kuna siku ninafanyisha mademapo walikuwa na twerk. So, nani huyu mkali, nani ni huyu ama ni huyu hivyo. So you are trying to kuchangamsha watu waamue ni huyu ama ni huyu. Ai, mmoja bwana akaniletea bwana. Akamuilete hapa tu.
Unashinda kukataa.
Unaona?
Unashinda kukataa.
Ai, nitaweza kweli? Si nitajajiwa? My friend, nilishtuka lakini I had to cooperate. Nilicooperate tu, nilishikilia tu.
How was that weird? Hiyo si ni kama bahati mzuri.
Ah, hey, but I was not expecting it. Kwanza na kutoa kwa niletea matako kwa nini mimi?
Ah, hiyo ni kama bahati mzuri bwana.
Sisi tunasema sasa it was weird to me because I'm not used to being very ufai ku sahi huwezi kuwa wewe ni MC then you're singing wimbo ya mwimbaji like you are better than the mwimbaji. So siwezi jifanya ati mimi ni MC tena niletee nikati kama tunashindana.
Ah, umefanya vizuri by the way. Umefanya vizuri kusema hiyo. Hiyo wewe ni MC, vizuri wewe ni MC, alafu unaimba nyimbo ya mwimbaji. Kwanza mwenye anaimba. Tulikuwa tumeenda mahali siku nyingine alafu MC anaimba. Watu wanapiga, hey, si unyamaze bana, hata watu waliitwa band wafanya kazi yao.
Ah, you should not do that. You should not do that. Usiwahi kama umepea mtu chance aimbe, hata kama anaimba vibaya, wewe kubali tu apige ajipopularize ama depopularize.
Kuna watu wa band.
Let him depopularize himself or popularize himself. Don't help him. If you can help him, the better. If you can improve on what he is doing and make him shine. Lakini usijifanye una improve then you shine alone. Yeye down umfanye kama unamweka chini. Hiyo si poa.
Sasa huyu hata alikuwa haeki mtu chini. Huyu hata anaharibu. Watu kuna watu waliorganize event walitafuta watu wa band, wakatafuta vocalist na wakatafuta MC. Wakatafuta watu wa picha, watu wa nini, wa video, kila walipanga kila kitu. Alafu hawa watu wa kuimba wakiimba MC si unyamaze tu.
Nyamaza.
So tusikize ni wengine.
Nyamaza. If you are talking, improve. Fanya show ikuwe better yao. Let them entertain people more. If you are silent, the better. But ukiongea kama wanachangamka na hawa watu better, then do it. Juu maybe for example, mi ni mwalimu. I'm a professional notes. Mi husoma notes, mi huimba notes, mi hufunza notes.
Notes ni
Notes ni zile vitu zinakaa tunyoka hivi za music zile. So I hear so many people making mistakes as a MC, but I'm not there as a choir trainer.
Ah.
Unasikia mtu vile anaimba ako key different na the music yenye amewekewa pale na DJ.
Unasema haribu shauri zako.
Unaona? DJ ako ina ting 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 ting. Nasikia mtu anasema, "Hello, it's me." Sasa yako different key na ile inapigwa pale. Umeelewa? So unapata you cannot correct that person at that point.
It's not your okay, nice.
Unaweza mcorrect akubebe vibaya. Ona kwa unafikiria sijui.
Kama ule ulikuwa unaniambia mlikosana, usimtaje, kuna ule mlikosana.
Unafikiria sijui. Kuna mimi nilisikia na bo crowd, mimi nimekuwa hapo kuchangamsha crowd, amekuja kuimba nyimbo za si hata haiko mapenzi, ilikuwa wimbo ya ku advice.
Ama
Watu wamekuja kupiga sherehe, unakuja ku advice nini? Watu wanasema, toka, wanaanza kupiga. Kwanza shida zile wabaya. Wanakupigia makofi, ufikirie unafurahisha, kumbe wanakwambia.
ukamwambia toka.
Na juu mimi nimefanya show mingi, najua that means umeboa watu, wewe toka. Yakafikiria kuwa congratulated. Akaongeza hata volume. Na akapanda hata key, akaanza na anapiga gitaa, so akapanda key iko juu ya hiyo gitaa. Akapanda another note. So mimi nikaanza kumwambia, hey, wapi nduru ya X, mumu anaitwa X, nini nini. Aya, akasikia ni kama na sana kama na mdismiss atoke. Akaanza kuniambia, "MC, give me my time." So hapo ndio tulikosania. I was trying to make sure hajaibika sana kabla show iishe yake, but yake ni kama namkatia time. So it happens and ina happening. As an MC, Ina happen.
Asante MC. Haya. Hata tu tufanye, hata tu.
Ile kitu naomba tu Mungu ndiye nisikuwe MC, nimepeana story niambiwe na watu wasema uongo. Hiyo nao ni uongo ile uongo ile. Hiyo naomba because hiyo itanimaliza, ile itoka stop my friend, na kustop.
Uongo bana.
Unakosaga inaitwa comeback.
Now, wacha tuflow tu na the nature this episode ilichukua. I don't know from where ilichukua nature ya interview. That's what we'll do. Now, umetuambia experience hizo ni zako as an MC. Hebu tuambie now, as a man, umeingia campus, umemaliza. What are the things that you wish you knew before uingie campus kama mwanaume na vitu umejifunza campus kama mwanaume? Not generally, like kama nini, mia technically bado niko campus, so siwezi nika, I mean, a lot, but wewe umeshaingia, umemaliza. What are things you wish you knew?
Sidhani kama kuna kitu I wish because I really
Kwani nyinyi mlikuwa mwambo wangu ina ati ukifika huko wasichana watakukatia huko ni mko ama walisoma wapi?
it was true. It was true, my friend. If you go with the right circle, or rather you went uko in the right inaitwa nini, attitude ya life, wenyewe watakufuata because me they did.
Ah, wewe ulika ulika wala.
Personally me they did. Lakini kuna watu wanaingia hapo wamelalisha, my friend. Unaambiwa hata unakaa skula and then in the process hiyo kitu umeambiwa inakumold, so utatoka hiyo college ama campus hujaivaa nini? Hujaiona ile kitu ulikuwa umeishi kuambiwa. But kama umekuja umechangamka, friend, watakuja. But what I can say is hakuna kitu sikujua because me I think I came as a kamtu kamechanuka kidogo because where I come from nilikuwa najua huko siwezi rudi. Naona? Naenda kujituma na huko sitarudi, my friend. Huko nikirudi ni kubaya. So niko nimekuja ku make it, inaitwa do or die.
Ah, na ni vitu gani ulijifunzia?
So but I learned that your entrance in campus is very important. The people you come and join, watu umekuja mkashikana na wao ni very important. Groups umeingia, because there are so many groups in campus, they are very important because they will mold what you will be. For example, nikupe example mzuri. Ukiingia campus ulikuanga wa CU high school. Uingie campus ukuwe wa CU. Huenda hiyo campus ukimaliza hata utakuwa chairman wa hiyo CU. Na utakuwa umetumia hiyo CU with a lot of things yenye zitakusaidia kwa life. Ukiingia campus the same thing, ukuwa CU. Ukuwa umeishi kujiambia na hii CU ni kazi yanga, acha niingie campus nione. Utaingia campus, utaingia hiyo CU kwanza. Hakutakosa kikundi kenye kinakupatia what you used to wish you had if not CU. So appreciate what you are even before umeingia college ama campus. It's like that. Just appreciate what you are even before umeingia. Don't think that utaenda kubadilikia huko because they are also human beings. Plus utaingia na watu wanakaa kama wewe wengi sana. Kama one intake inachukua hata 10,000 people. So you have 10,000 people who are also new and are coming to test life. So you're not alone. So appreciate what you are and then continue with it. Utajipata umeshine. Mtu kama mimi nikiingia college nilikuwa nimeamua nataka kuwa student leader and even vied for a student leader post nikiwa fresher. That was very stupid of me na nilishindwa tu. Huwezi chagua fresher kuongoze ukiwa fourth year, but I almost won because I took the support of so many freshers, because unajua freshers kwa college unakuanga wale watu wengi because they are all of them in college ama in campus, wako wote wote huko ndani.
Ukiwa fresher? Hata ndio wameregister hao peke yao.
Hao wengine wako attachment, wengine wako wamedefer semester, wengine hata walimaliza shule walikataa like that. Wengine hata hawataki hata story, but the fresh students wanataka kutake part, so ukichukua their support, nilikuwa karibu kushinda. But I never threw away that dream. Na niliend up kukua student leader even actually twice.
Ah, nice.
Naona? So because I followed what I believed before niingie. Naona? But ningeingia niseme ah, vile tu kutenda, because for example vile there's this lady umetaja, umesema alitext boy akisema mimi nimeishi kufungiwa. If you come with that mentality in college, utafunguliwa. Ulikuwa umefunguliwa na mzazi wako, utafunguliwa na maboys huku nje.
Ya kufungua hiyo, that's what we do for a living.
Everywhere. Mdomo hata kufungua kila mahali, my friend. Hata ulikuwa umefungua nyumba peke yake ati uko tu intact, lakini nyumba nimefungwa. Hiyo nyumba itafunguliwa.
Alafu wakufungua wewe sasa.
Wewe mwenyewe sasa pia ufunguliwe. Like that. So don't come with that mentality. Just be very positive with life. Wewe enda tu ufanye kitu ulikuwa umeamini before uingie. Yeah.
Nice.
There's nothing new you learn because you learn things that you expected to learn. Lakini ukiingia umejidanganya ati I'm not going to allow myself kujifungia tena kwa hii life. Nimetoka nyumbani. My friend, you'll go in a very bad direction. Uta regret. Ndio maana nakwambia mimi siwezi regret anything. Hata kama siku perform vizuri kwa shule, I got my certificate because sikuanguka. Naona? But what I expected to get in that college, I got it. Sikupata first class, Siwezi danganyana. Lakini pia siku fail. Sikupewa hizo masupu watu wanapeangwa, sikupewa ama hizo maarifa, sikuwahi. But I got what I wanted because right now watu wengi tumalizia na wao, wale walifuata what they wanted, they are good. Wenye hawakufuata na waona tu bado. It's like that. So there's nothing new. Ni wale watu tu wenye umeingia na wao, you start with them. Usiende atu ni kama tukua pre high school, napata boy ako form 1 anataka kudate na mtu ako form 4.
Ama na mwalimu.
Huyo mtu alidate akiwa form 1, akadate akiwa form 2, akadate akiwa form 3, akiwa form 4. Sasa umeingia saa hii akiwa form 4, unafikiria wewe ndiye anapenda. It's like that. Ingia college, patana na mtu ako fourth year, fikiria ndio dem wa kwanza ameona. You will see. Lakini pia mimi nilipata kadhadia kamrembo, lakini but iliisha tu anyway, it's okay. It happens. Unaona?
Ulipata dhadio ukiwa fresher?
Hiyo story si nimeikata bwana.
Ah,
Chana hiyo story.
ah, haya, another question now.
Yes.
What do you think sisi maboys tunafanya makosa? Kwa sababu you see, as much as wase wataki ku accept, kuna vitu, there's a lot of weird things zina happen huku nje na maboy. Alafu unajua sijui mbona ikihappen ya boy, I mean, huyo achana, huyo shauri zake huyo, but ikihappen ya madem ndio inafuatiliwa.
Nafuatiliwa.
But as much as hatutaki kuongelea, they are happening. The other day, this week on Monday, nilikuwa nimeitwa talk fulani shule na counselor huko. So and a lot of things nasikia tu maboys wanaongea sasa, hey, by the way, kumbe wase amenyamazia stories huku nje.
Story.
Like for example what you are talking about here, we won't mention names, I mean, I believe it's in court.
Very true.
So ndio msee afiki anafanya kitu kama hiyo, unajua by the way kuna kitu iko sawa, hii msee yuko noma, huyu msee kuna shida iko nini. So what do you think tuna watu wako wanaume wenye wako shule, ni nini unafikiria, like tunafanya, watu wanafanya makosa ambao unajua, now with what you've told us, like I mean there are things you don't regret, some things. Ni nini unaona wanafanya makosa unasema huyu boys ni kama mimi nikienda kama high school nipate mtu ako na simu, I'm like, we bro, chana hii haikuni.
Unakosea.
But at that time mimi nikiwa hiyo shule nilikuwa na inafaa hivi hivi ndio kunafaa kukua. Mimi nilikuwa na, alafu unajua mimi kwanza nikiwa sijui, naona mimi nikiwa high school alaki nilikuwa secretary wa CU toka form 2 mpaka form 4. Mwalimu wangu wewe ni shuku, mimi would sneak shule na masimu
Mwalimu alikuwa anaitwa nani nimtafuta sasa?
hadi walishatoka bana, nilimaliza shule kitambo. Hadi siangalii, unaona tukiingia pale kwa check up, mimi nilikuwa siangalii mimi, Paul umerudi, sawa.
Uangalie wewe. So ulikuwa take advantage of your
So mimi huku nje mimi naambia sasa, oh, mnaingia nipatieni vitu zangu, naziweka kwa shopping, alafu wananijenga do, mimi nawasindikisha nikiomba leave out. Mimi nilikuwa sinyimi leave out, mimi ni secretary wa CU bwana.
live out. Live out ndio ulikuwa unaomba uende OC.
Uende OC sijui uende kanunue sijui nini imeisha.
Umeenda kucharge simu.
Mimi naenda nikienda huko nakuja na mavitu, nakuja mimi na sneaks lakini walimu wezi wakani. Sasa hiyo wakati nilikuwa na hiyo ni hiyo sasa.
So
Alafu sasa ndio naona ni ujinga. So what are those things? Unaona
what I would wish, juu saa hii vile naona vile tumaliza shule siku hizi form 4, tuanze na form 4. Ukimaliza form 4 umeshafika 17 years at least. Ikienda chini sana ule mdogo sana ni hajafika 17 ako 16 and a half. Kwa Biblia kama hujui 17 years ndio unaanza kujajua na Mungu.
hey.
From 17 kuendelea, like you are mature.
Wala. Hey.
You are mature, unajua hapa nakosea, hapa nafanya the right thing. So what we do, we tend to delay.
17.
We derail that process. Yeah, I am now a judgeable human being. Unafika form 4, unamaliza, unaenda nje, unarudi tena high school ama sorry, campus, bado unafikiria wewe bado ni mtoto. My friend, if you just put some maturity in men, I wish, cause achana ladies. For men, let's be very mature. In campus especially. Nasikia? Juzi nimekuambia story ya mwalimu mwenye alikuwa TSC, ashamaliza shule, akamaliza college, akakuwa mwalimu for several years, akapata deal ya TSC, sasa akaajiriwa na TSC na gava sasa. But mwalimu kama huyo ako na akili ya kujiua, ablame kifo yake kwa ex. Na mtu pia ameoa bado. Like you are capable of, unaona?
Hebu ngoja. Hata huyo ex wake si bibi yake si.
Si bibi yake, like alikuwa, you know, it's very shameful.
Okay.
You know, mimi nasema it's shameful. So it's like that. In this case, just be very mature. Ukiingia college, kunywa. Kama ni lazima kunywa, kunywa. But don't make it like now I'm drinking because right now I'm a child. Kunywa juu unajua hii pombe.
Oh, ile design ya
Na kama hutaki kukunywa na unasikia ni kama bogi yako inataka kunywa, wachana nayo. Because you'll drink and then it will drive you to other. So it's like that.
Oh.
Don't behave like you are still a child. Hiyo ndio shida tuko nao hadi campuses. Juzi unasikia msichana alijifungia kwa nyumba akajichoma. Don't pretend to be a child.
Hey.
Be very mature. Just hiyo ndio kinahitajika sahi. Just maturity. Mimi, by the way, that's one thing and I could also blame. Nikiingia college I was not very mature hapa. And maybe I became very sharp, nikajua vile hivyo, nika maneuver, nikakuwa sawa. But not everybody is that lucky. So don't be very childish in your mind ukiingia campus. Umeuliza story ya campus. Usiingie na akili ya utoto kwa campus. Ingia na akili ya utu uzima. So that ukiona vitu watu wengine wanafanya, unasaa zikiwa utoto, I would rather you be like that. So that you are very good as early as umeingia. Another thing is don't be carried away by the freedom. That is another inaharibu watu wengi sana. You unakuwa carried away. Umeingia, yani saina. Kwanza wale watu wanasomea boys school, single school.
Oh, wala.
Hao wanakuwa na shida. Hao shida nyingine wanakuwa nao ni kubwa. Mimi personally, mimi nasema nashukuru Mungu nisomea mixed high school.
Mimi nilisomea boys.
Watu kama nyinyi sasa.
Hey, nikiwa fresher nilikuwa mbaya.
Ndio maana hujaoa bado.
Ulikuwa unajua nikiwa fresher?
Ndio maana hujaoa, si ndio sasa shida. So umeingia ati unapata the last time you really sat with a lady in class was when you are in class 8. You have a whole 5 years behind you. Hujaikaa na msichana kwa class. So that excitement and freedom inakuchukua, unaanza kazi mapema sana, kazi ambayo hufai kuwa umeanza. And then the other lady unafikiria hivyo the same thing, hata amekuwa girls school. And that's why mimi kama Andrew Kibe nasemanga mimi siwezi kubali kupeleka mtoto wangu single school. Wacha aende shule ya wanaume yenye iko na ladies, ajuanange nao mapema. Unaona? So that akiingia kwa campus ako na werevu ya how to deal with them. Same as the lady. Acha ajuanga wanaume. Juu high school watu wanakatiwa vizuri sana, wanaingia box, wengine wanakataa, wengine wanafanywa nini. So akiingia campus it's not new to her. Hata kuwa frustrated. And then finally kuna kitu inaitwa, na hiyo ndio kitu nilikuwa nafikiria hata ikiwa ya kwanza. Ukiingia campus it's only, kama ni degree for example, ni 4 years. You are 19 years. Umeingia. You have a whole 19 years behind you. Don't make the 4 years look very special. At I have this 19 years nice, I have naingia kazi. Hiyo kazi hata yenyewe hautapata. I have this, not 19 but 4 years.
4 years.
I have this 4 years kujinice, then niolewe. I have this 4 years you utapotelea huko. Hiyo 4 years hata labda hata itafika 3. Nasikia? So don't make it very special. Don't make those 4 years very special. They are not that special. Ni kama ile tu ya high school. Umeenda kusoma, umaliza shule, kama unaongezea uendelee kuongezea. That's why you finding very brilliant people, very brilliant minds. Unasoma 4 years, anaongezea another 2 years, masters another 2 years. Mzazi bado hajaretire, anamfunza bado. Anapata kidogo kidogo mtu ameitwa professor akiwa less than 25 years. No, that is a very big achievement. Because unaonyesha ndio mtu alikuwa very focused. Ukiitwa professor, my friend, kwa hii dunia mzima hauwezi kosa kazi. Hata Kenya ama utoke uende US, huwezi kosa kazi yenye inakulipa vizuri because of that, those papers. Sorry, those papers. So at the end of the day, just know that you'll always be another human being after those 4 years. So hata hiyo another human being ikuwe ni ya a more educated person, si more experienced person in life. Ati umeingia umejua madem vile unakuanga sasa, ama vile pombe inaonjanga, ati uko dhadia na unajua type zote za pombe, type zote za sijui nini. You not go far.
Tabai.
You not go far. So don't go there to experience life. Go there and learn. So that's what I would wish. Mtu akiingia campus, ndio usiregret ukimaliza. Go to the good clubs, good groups and good things, eh? Choose the good things. Don't the zile vitu ulikuwa umelack usizichagulia college. Atuseme nilikuwa nimekosa. That's the mistake pia watu wanafanya. Si ati juu ulikuwa umekosa freedom ya kukua anywhere. Ati saa hiyo ndio 4 years inafaa ikusaidia nayo.
No.
Yes.
Nice. We are
And I'm sorry to sound very serious, but ni kweli.
No, it's okay actually.
Yeah.
Nimependa hatujaifanya this kind of, sisi tunakujanga hapa tunapiga tu story hapa makelele, but this one was very educative. Sasa tutapanga ingine like I'll get my ladies in line.
Yes. Yeah, walete.
Wakuje tupige sasa tukue wanakuaga watatu. Alafu sasa tukue wanaume wawili. You know we will get things to talk about.
I'm sure hawatatuweza.
Alafu We are organizing something shule. I'll invite tuna organize men's conference next week.
Yes.
I mean, whatever it is tumeongea.
Ah, yes. I always wish to be involved in such a.
I'll put you on board.
Yes.
Alafu we already have the post. I mean, we will tutajua venye tutafanya.
Yes.
So guys, that has been this episode.
Sawa sawa. Yes.
That was Alex. Nitatoa ile, kuna vitu fulani tulifanyanga na wewe nikaiweka private, so ndaitoa ndio you know hadi hata tumebadilika, hata mimi nilikuwa na umenionyesha picha yangu hiyo kita ya nini.
Ona kama nimebadilika. Hata kimawazo.
We were just catching up. We will get an episode sasa ya podcast. Sasa hii nasema hata tulikuwa tunajua MC Aleckoh, I mean Alex, umekuaje, everything nini, catching up. Tutapanga ingine sasa mzuri podcast tu. Will be all of us. Thank you so much for taking your time to watch us. Tell us what you think, vitu tumeongelea. Maybe you have a contrary idea, you have a answer tofauti. Let us know kwa comment section.
Yes.
Kindly don't forget to subscribe, don't forget to share, and tell us what you think we should do to improve whatever it is we are doing here for you. Tunafanyanga video zetu kwa Caesar Music Studio. Caesar Music Studio iko behind Lenana Hospital, adjacent to pick up shop ya Kill Mall, off Mama Ngina Street, kwa barabara ya Embu Urban Primary, Embu Town.
Yes. Yes.
So guys, until next time, thank you so much. The lady said hi. Tumemaliza. Unajua wanamalizanga na mbwa wasichana watukia hapa hivi, lakini sasa leo tunamaliza tu kama wanaume. Sisi tushamaliza.
Ah, sawa.